Kwa majina naitwa Kennedy Ibrahimu, ni mkazi wa Njiro. Nakumbuka mnamo tarehe 17 ya mwezi wa kwanza majira ya saa 2 asubuhi nilipigiwa simu na askari aitwaye Damas. Amenipigia simu kwa sababu gani? Amenipigia simu kwanza, moja, mimi ni polisi jamii wa kata ile pale, lakini pili ni MG katika kituo cha polisi pale Lemara. Basi alinipigia simu akinihitaji kunitumia kwa chombo changu nilichokuwa nacho aina ya pikipiki. Pikipiki ile niliona ni pikipiki zile za michezo, na mimi ni dereva wa pikipiki za mashindano wakati mwingine. Kwa hiyo aliamini kwamba akinitumia mimi atafanikisha anachofanyaje, anachokihitaji yeye. Nilimuuliza kuna kazi gani ya kufanya, yeye akaniambia kwamba kuna sehemu anashusha mirungi. Wapi? Akaniambia eneo la Interest Africa hiyo. Basi nikatoka pale nyumbani majira ya saa 2 asubuhi nikamwendea pale, yeye anaishi pale Fidiforce, kempu ya Fidiforce pale Njiro. Lakini kabla sijafika pale kempu nilikutana naye barabarani, nikamchukua tukaweka mafuta shilingi 4,000 kwenye pikipiki yangu, ya 2,000 na mimi 2,000. Tukaanza katika hizo harakati zake alizokuwa akidai anajua zile pointi za muhimu. Basi tumetoka hapo mpaka ni Intel hiyo hiyo. Tumepita kule maeneo mengi sana na zile pointi alizokuwa akizihitaji yeye kwamba wale watu tutaweza tukawakuta, lakini hatukufanikiwa kuwakuta. Majira kama saa 3 hivi na madakika asubuhi tulielekea kwa askari mwingine anaitwa Koplo Ramadhani. Yeye amejenga pale na East Africa pale pia. Alikuwa anadai pesa shilingi 7,000. Tulipita pale kwa nia ya kumpelekea pesa yake. Nikampa pesa yake. Baada ya kukuta na yeye hajaingia kazini, basi naye akawa ni mshawishi wa lile jambo kufanyaje kuendelea. Basi akawasha pikipiki yake, aina ya pikipiki yake ni Boxer. Wakapakizana wao wawili kutoka pale nyumbani, mimi nikaa na ya kwangu. Tumezunguka sana mpaka kufika maeneo ya Majengo, Arusha hapa Majengo. Kuna njia moja sijawahi hata ipitaga, wao wanaijua, walinipitisha. Kuna mianzi mingi sana pale karibu na Tanapa, lakini mkono wako wa kushoto unaingia, kuna njia moja na mianzi mingi. Hiyo njia ukienda ukitoka nayo kule unaenda kutokea ile barabara ya nani ya kwa Morombo pale, unatokea Safina. Basi baada ya kufika tu pale hivi, bahati ilivyo mbaya au bahati nzuri, alipita kijana ana pikipiki, ni dereva bodaboda akiwa na begi. Wale mimi nilikuwa nyuma yao, wao wamenitangulia, wakaniita. Baada ya kuniita, yule Ramadhani akaniambia, bwana, mzigo ule pale tumkimbize. Kwa yule bwana na yeye alijua kabisa nyuma anafanyaje, anakimbizwa. Basi wao kwa sababu walikuwa wawili, pikipiki yao haiwezi kumuvu kwa haraka, na mimi niko mwenyewe. Na mbaya zaidi yule bwana angepita lami angeniacha, lakini sasa alipita ni rafurudi na ni njia ambayo tayari nimeshakuwa mzoefu wa njia kama hizo. Kwa hiyo amejitahidi sana kunikimbia, lakini hakufanikiwa. Mwisho wa siku wenzangu walibaki kuwa nyuma, wanakuja taratibu. Yule bwana mhalifu nimemkuta akiwa amedondoka. Aliniacha kama umbali wa mita kama 3 hivi 4. Nikakuta amedondoka chini. Baada ya kumkuta pale chini mimi nikafunga breki. Baada ya kufunga breki pikipiki yangu ilizunguka tairi. Baada ya kuzunguka tairi ndipo na mimi nilipodondoka. Sasa yeye alipata ujasiri baada ya kuona mimi nimedondoka na niko peke yangu. Wale wenzangu walipoona lile tukio kwamba yule mtu tayari ameshachomoa kisu wakarudi nyuma. Umeelewa? Askari wawili walirudi nyuma. Yule bwana alinikimbiza na kisu, akanichoma kisu upande wa kushoto, katokea kulia, nikakichomoa. Nilikichomoa kile kisu kwa maumivu, nilichomoa kile kisu kwa maumivu makali, lakini mishipa yangu ilikuwa inaning'inia, watu wakawa wananikimbia. Watu wanakimbia. Niliwaambia watu mkamateni yule pale anapanda bajaji, yule mhalifu, kwa sababu aliacha begi lake la mirungi pale pamoja na pikipiki yake. Sasa hapo hapo wale wenzangu tena wakapata sijui ujasiri wa namna gani tena. Njoo tukupeleke hospitali. Yaani walitaka kutengeneza mazingira ya kuonekana kwamba siko nao. Umeelewa? Basi watu wakawaambia mpelekeni mwenzenu hospitali huyo. Wakaambia watu pale ni askari, tutamchukulia PF3, haina shida. Vitu vyangu vilibaki sehemu ya tukio. Kama hii simu unayoiona hii ilikuwa na mzee mmoja namkumbuka, maana sikupoteza kumbukumbu. Basi waliponifikisha kwa Fadha Babu, Wale askari maana walinipakiza kwenye pikipiki wawili. Waliponifikisha pale kwa Fazababu, ilishindikana. Madokta akasema hii hatutaweza, pelekeni Mount Meru. Kwa hiyo waliposikia neno Mount Meru walijua tayari huyu atakufa. Kwa hiyo wakanitelekeza pale pale kwa Fazababu. Nakumbuka dereva ambulance anapigiwa simu, njoo njoo, ikawa yani kama vile mizungusho mingi, lakini mwisho wa siku jitihada walizojitahidi mpaka kunifikisha hapa, nikawekwa ICU kama nani siku tatu, na nakumbuka zilikuwa ni siku tatu nimekaa ICU. Basi mwisho wa siku nimekuja kuzinduka, nimekuta nimeshonwa. Kama jinsi unavyoniona ndivyo ilivyokuwa. Natambulika na wananchi. Huyo nyuma yako ni mheshimiwa diwani wa upande wangu. Kwa hiyo nilikuwa nikipambana vijana wengi wahalifu mpaka nikaa na wadui na vijana wengi. Kama askari wa nani wa eneo lile pale polisi jamii, hiza ni askari wa jeshi la akiba, sio askari polisi. Basi kwa hiyo kwa kufikia hapo, kuna baadhi ya watu wananiuliza sasa, ulikuwa unataka iweje? Mimi sio msemaji wa serikali wala mimi sio msemaji wa jeshi la polisi. Kuna viongozi wakubwa ambao wanaweza kushughulikia haya mambo na wakaona jitihada zangu nilizokuwa nikizifanya, kwa sababu sikufanya jambo baya. Naomba ieleweke, sikufanya jambo baya. Nchi yetu ya Tanzania imepigwa marufuku madawa ya kulevya, na tulipopata information kweli yule mtu alikimbizwa, na jitihada za kumkimbiza haikuwa kwa ajili ya maslahi ya mtu. Angelikamatwa, angefikishwa sehemu husika. Ila cha ajabu nilichokishangaa ni wale askari kunitelekeza mimi na kuniacha na kupotea kabisa na kutangaza kwamba hawakuwa na mimi.
Askari nani na nani sasa?
Ni askari anaitwa Damas, huyu ni PC na ni askari constable, na mwingine anaitwa Corporal Ramadhani. Wote hawa ni watumishi wa kituo cha polisi Lemara, kwa muda wamepangwa pale, wanapatikana pale. Kwa hiyo hata laini yangu ya mawasiliano waliweza kuiblock ile ambayo nilikuwa nikiwasiliana nao tokea mwanzo, waliblock baada ya kupata upenyo wa kushika simu yangu eneo lile la tukio. Simu yangu alichukua akapeleka kituo cha polisi. Baada ya kufikisha kituo cha polisi wakamkabidhi mhusika ambaye ni kwa upande wangu ni mke wangu. Mke wangu aliniletea hapo hospitali hiyo simu. Wao wakasema kwamba pikipiki zote mbili pamoja na begi la mirungi viko Murieti na pikipiki yangu iko kwa afande moja anaitwa Richi. Kwa hiyo ndicho ninachokijua, ila Murieti huko mimi kituo cha polisi kule sijathibitisha kwamba kweli ile pikipiki hizo wameipeleka au hawajaipeleka. Ila pikipiki mtuhumiwa amekimbia eneo la tukio, ameacha begi pamoja na pikipiki yake. Na pikipiki yangu niliacha eneo la tukio kwa sababu ya kuwaishwa kwa ajili ya kuchekiwa afya yangu ili kusudi ikae vizuri. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa madaktari hawa Mount Meru wameokoa maisha yangu, kwa sababu sio kitu cha kawaida, wala sio kwa ujasiri wangu au kwa uwezo wangu. Kisu kutoka kushoto kuingia kulia sio kwa uwezo wangu. Kwa nini nilijua kwamba amefuta? Baadhi ya hii simu unayoiona ina line nyuma. Hii line ndio ilikuwa ni line yangu pendwa ambayo napenda kuitumia. Lakini hii line wameiblock baada ya kupata simu yangu kule sehemu ya tukio. Maana wananchi wale walitoa ushirikiano mzuri, simu yangu hawakuweza kuiba wala kuizuia, wakawapa. Kwa hiyo baada ya wao kumiliki simu yangu, wakablock line zangu ili kusudi tu isipate kujulikana kama nilikuwa nao.
Kwa hiyo hapo si laini zimeblokiwa.
Line imeblokiwa ambayo wao walikuwa wakiijua, lakini sasa hivi natumia line ya Voda tu. Kwa hiyo hata watu wangu wengi sana wakitaka kunitafuta kunipata inakuwa changamoto, maana line inadai PUK.
Wito wako ni upi hasa sasa kwa serikali?
Wito wangu kama mwanzo nilivyokuambia, mimi sio msemaji wa serikali. Viongozi wakubwa wapo katika mkoa, katika wilaya hii ya Arusha, wao wataona ni kitu gani ambacho kitakachotakiwa kufanyika kwa upande wangu, maana siwezi nikajipangia.
Wewe kama kijana mzalendo una ushauri gani?
Nina ushauri vijana wengine ambao wananitazama kwa sasa, wao wazalendo kama mimi, japokuwa hizi kazi zina changamoto, kazi zina uadui mkubwa. Nilikuwa nikijaribu sana kwa si vijana na nikijaribu sana kupambana nao, ndio maana nikawa na uadui sana na vijana hata kwenye mtaa nao kaa, kwa sababu wauza gongo, wauza bangi, wauza mirungi wengi nilikuwa nikijaribu kwa suka suka sana toka 2014. Toka 2014 niko nao kamataji, kumpeleka mhalifu Central. Ushirikiano nilikuwa nao sana mpaka hata kumiliki pingu za serikali mimi nilikuwa nazo.
Lakini wanazo wao. Baada ya kufika huku walichukua zile ili kusudi yani kupoteza kila kitu, kuniruka. Lakini Mungu alivyo ajabu, sijafa, japokuwa mtaa mzima watu wanajua kwamba dogo amekufa, ila nipo hai, namshukuru Mungu. Wao wanajua nipo hai kwa sababu mawasiliano wanajaribu kuyafuatilia kwa pembeni, hawajanipigia simu, na wao wanajaribu kujisafisha kwa upande wao ili tu kutokuonekana kwamba walikuwa na mimi kwa sababu ya kulinda vibarua vyao. Ila wangelikuwa ni watu waema na wastaarabu, ilikuwa ni issue ndogo, kwa sababu wote tulikuwa katika kupambana, tunapambania nyumba moja, kwa nini tugombanie fito? Kwa hiyo wangefika hapa wangeniona na kunijali angalau hata kwa matibabu. Haya mambo tungekaa nao chini yangeisha, kwa sababu ukija kuangalia, kwani eza mimi au wao siangezulika tu mtu yoyote, lakini kwa sababu imetokea kwangu, kwa nini wa give up? Kwa nini wakimbie?
Jina anaitwa Naboth Paulo Silas, diwani wa kata ya Lemara, ambapo ndugu Kennedy ni mwananchi wangu na ni mtu ambaye anajishughulisha na mambo ya ulinzi na usalama, na tumekuwa tukimtumia mara nyingi katika mambo ya hapa na pale, kushika wahalifu jambo linapotokea. Kwa hiyo amekuwa ni mtu ambaye anasaidia sana na amekuwa ni mtu mkakamavu. Kwa bahati mbaya jambo hili likitokea, mimi sikuwepo Arusha na yeye pia alikuwa ICU, kwa hiyo hakuweza pia kuwa na mawasiliano na hakuwa na simu. Lakini jana nilipata simu yake, message alinitumia, kwa hiyo nikaweza leo kufika kwa ajili ya kuja kumuona. Kwa kweli inasikitisha, maana ni kijana ambaye ni mjasiri na amepata matatizo akiwa katika swala la kutetea taifa, kwa sababu kama mtu anahangaika na swala la mambo ya madawa ya kulevya, nafikiri ni ujasiri wa hali ya juu. Kwa hiyo amepata matatizo akiwa anaipigania nchi yake. Na mimi wito wangu ni kwamba nadhani kuna sababu ya uongozi wa polisi kuangalia namna gani ya kumsaidia, maanake mtu kama huyu mwenye ujasiri wa namna hii na kwa historia anavyoongea mpaka amepata tatizo hili, kwa vile hatuna namna. Lakini ningeshauri pia kama kuna nafasi za kuwapatia watu kama hawa wakaenda mafunzo zaidi, maana tuliona kwa kama kijana wa Ziwa Victoria pale alipoweza kusaidia, matokeo yake alipewa mafunzo zaidi. Kwa hiyo kijana kama huyu ni kupewa mafunzo zaidi kwa sababu ana ujasiri na tumemwona kwenye matukio mengi. Mimi binafsi niseme kwamba niliwahi kupata tatizo mahali na vijana walikuwa wanakatana na kuchinjana na wakachomana visu vya tumbo. Nilimpigia huyu simu, aliweza kuja akaorganize, akaja na maskari wengine wakaja kumshika yule kijana na wakampeleka polisi. Kwa hiyo katika matukio yote ni mjasiri. Kwa hiyo naomba jeshi la polisi kwa namna moja ama nyingine limfikirie, lakini sio jeshi la polisi tu, hata wananchi wangu wa Lemara, sisi viongozi tuonyeshe ushirikiano kwa yeye, kwa sababu alikuwepo katika swala la kupigania nchi yetu na kuiokoa jamii katika uharibifu wa madawa ya kulevya.